E bana, kama kawaida ayawi ayawi sasa yamekuwa, wanasema asiyekuwa na mwana basi abebe jiwe na asiyokuwa na jiwe abebe mwana. Hiyo ni mradi tu mambo yaende kama yalivyopangwa bwana. Kikosi cha Yanga kama inavyojulikana kipo Moroko, kimeifata Simba kule ilipo. Nafikiri ilianza kutoka Simba kuelekea jijini Moroko na baadaye na Yanga nao wakaja kusepa kimtindo huo. Wana siku takribani kama tatu hivi ambao wameingia katika mji wa Moroko na kuanza mazoezi kujiweka fiti katika ligi tofauti tofauti zikiwemo ligi za Tanzania na zile za kimataifa. Kubwa zaidi ile siku ya wananchi pamoja na Simba Day pia na Azamu pia wana siku yao. Nafikiri kwamba kile kikubwa zaidi nitaka niwaambie tu kwa wale ambao wasiokuwa na taarifa, hizi ndio jezi mpya za Simba kama inavyoonekana, jezi mpya na uzi mpya ndo hapa. Nafikiri itakuwa mambo mazuri vile vile na jezi za Yanga nazo kwa mujibu wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kama zimetoka hivi, lakini sina uhakika na hilo, ila nilichokuwa nimekiona baadhi ya mitandao na magrupu zikisambazwa hizo jezi kulaumiwa kwamba zimefanana na timu fulani via nchi fulani. Sina uhakika kama ni kweli ni zile jezi ni official za Young Africa, timu ya wananchi, au mambo ya kijamii tu, kama vile unavyojua watu hawaishiwi yale ya kuzungumza au ya kusema. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni kuomba heri msimu huu timu za Tanzania nne zimeingia katika ligi ya kimataifa, nafikiri zile kuwakilisha nchi masuala ya mashindano ya Kiafrika. Kama vile inavyojulikana, msimu uliopita Simba iliishia robo fainali. Nafikiri na msimu huu sasa timu ambazo zilikuwa zilizoingia na zinatarajiwa ikiwemo Simba, Yanga, Azamu pamoja na Biashara, kitu kama hicho bwana. Hii ni Ukaya TV Online kama kawaida, naita Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, nikiwa najaribu kuwapa zile nyape nyape na nyepi nyepi pamoja katika swala zima la tega sikio. Tukutane wiki ijayo siku na wakati kama huu. Endelea kushare, comment, pia kufanya masuala ya subscribe ili uweze kuwa wa kwanza, bila kusahau kubonyeza alama ya notification uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka Ukaya TV. Asante na shukrani kwa kuwa nami.